The Trends.
Bwana, tumeweza pia kuangalia kwa sababu kuna sintofahamu nyingi kusemekana kwamba msiba utafanyika wapi, lakini ngoja tuongee na Steve pamoja na Cheni, wataweza kutuambia msiba utafanyika wapi harari kabisa bwana.
Sasa mimi kwanza sio msemaji. Sio msemaji wa familia, lakini sisi wengine tumekuja kwa niaba ya kwanza hapa kuna mawili, kuna wakina Mainda, kuna wakina Lulu, kuna wakina Dokta hapa. Tumekuja kuungana kwa sababu ndo pamoja na Muna na sisi wenyewe.
Kwa hiyo ina maana labda
Msiba kwa kifupi lazima iwe isiwe, tusonge Mwananyamala. Hiyo ndo done.
conclusion kwamba msiba utafanyika Mwananyamala.
Msiba no, tumekubaliana kwamba Mwananyamala itapita jeneza kesho. Baada ya hapo wataaga leaders.
Taga leader.
Yes.
Kwa msiba sasa mahali ni msiba watu wakeke kambi wapi?
Watu wanaenda Mwananyamala brother.
Na sio Mbezi tena.
Kwa baba. Jambo la Mbezi sitaki kuongelea. Mimi ninachojua watu wanaenda kwa baba.
Sasa Muna naye ataenda Mwananyamala au ataenda kwake Mbezi?
Tumeungana, nadhani umeona tulivyoitana pale, tumeungana kwa kitu hiki kimoja. Kwa hiyo tunamsubiri na Muna naye, tukae naye chini sasa kibinadamu na watu wawili ambao wanaheshimiana naye, tukae naye chini, tuzungumze naye, naamini litakaa sawa.
Itakaa sawa.
Ndio. Amekubali, kukubali amekubali. Kitendo tulichokuwa sisi tunaking'ang'ania ni kutoka msiba utoke mochwari uende leaders, leaders uende makaburini. Inakuwa kama mtoto hana sehemu, hana kwao. Sio kitu kizuri, hatumtendee haki. Lakini alikubali. Kitu kikubwa alikuwa anakataa kwamba mtoto asiende wapi? Mwananyamala. Kwa hiyo kitendo cha yeye kukubali, sikiliza wewe bwana, kitendo cha yeye kukubali ni jambo la msingi sana.
Kwa hiyo sasa hivi
Sasa hili tunakaa naye lazima tujue umoja wetu. Umoja wetu lazima ukubali ili tusonge, tulifanye ile kazi.
kwa umoja
Hatuwezi kulifanya jambo hili kwa matabaka. Na maana jana tumehitimisha. Umeshanielewa? Ili tuambie na Muna atoe kauli yake kwa marafiki zake, jamani jambo hili done.
pata kujua halisi itafanyika wapi msiba, si ndio? Shukrani boss. Bwana, kama ulivyoweza kumsikia Steve hapa anatuambia kwamba mpaka naye wakae chini na Muna waweze kutuambia watafanya wapi msiba, mama mzazi aweze kuconfirm. Ni Cheni TV, usikae mbali, tuendelee kupiga story na watu wengine.